Naam, safari ya miaka 10 ya kuhakikisha kila Mtanzania anatumia nishati safi ya kupikia imeanza rasmi jana, licha ya kwamba kumekuwa na mjadala mkubwa na hasa ikizingatiwa kwamba suala la nishati safi ya kupikia linahusishwa pia na mabadiliko ya tabia nchi, na hiyo imekuwa si ajenda tu ya Tanzania bali ni ajenda ulimwenguni kote, kuona kwamba sasa binadamu anatunza kile kilichosalia, utunzaji wa mazingira na kuhakikisha pia kwamba tabaka la hewa safi haliharibiwi, lakini pia mwanadamu anakuwa salama kiafya pale ambapo anatumia nishati safi ya kupikia. Na jana tumeshuhudia viongozi wakuu wa kitaifa wakizindua mkakati huo wa kitaifa wa miaka 10 wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini Tanzania TPDC limekuwa na mchango wake mkubwa tu katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanatumia nishati safi sio tu ya kupikia, lakini pia hata katika masuala ya usafiri na mambo mengine. Lakini leo tutajikita zaidi katika nishati safi ya kupikia, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa, tunataka sasa iwe basi. TPDC wao wataisaidia vipi nchi katika hili? Ni bahati kubwa hapa studioni tunaye mkurugenzi mtendaji wa TPDC Musa Makame, ambaye tutazungumza naye mengi kuhusu hili. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa na wewe asubuhi hii.
Nashukuru na mimi kwa kuniita.
Habari za tangu jana?
Nzuri kabisa.
Na pengine tuanze na tukio la jana.
Ndio.
Ilikuwa ni tukio kubwa la kihistoria kwa nchi yetu, na kwa nyie TPDC mnalitazama kama tukio la namna gani? Na hii safari ya miaka 10 ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, maana yake ni nini hasa kwa Watanzania?
Kwa sasa hivi itakuwa imeshasikika kabla ya hapa kwamba takriban 90% ya Watanzania tunapika kwa kutumia kuni na mkaa. Kama 63% tunatumia kuni, 26% 27% tunatumia mkaa. Hicho ni kiwango kikubwa mno cha nishati ambayo sio safi na salama katika kutumika kwenye kupikia. Kwa hiyo ni tukio kubwa kwa sababu tunataka twende tuhame sasa hawa watu 90% wahame watoke waende kutumia nishati ambayo ni safi. Na kama ambavyo umetangulia kusema, hili sio tu kwa sababu ya manufaa yao binafsi kwenye afya zao, vile vile ina manufaa kwenye gharama. Kitu kimoja ambacho huwa tukifikiri kwa haraka au hatukioni ni kwamba nishati hizi ambazo sio safi, kuni na mkaa, kiuhalisia ni ghali zaidi kuliko nishati ambazo ni safi.
Labda utufafanulie, maana sisi tunaona ni kama ndio ambayo inapatikana na ambayo ni rahisi. Huo ughali wake unatokana na nini?
Ughali wake upo ukichukulia matumizi ya jumla. Yaani ukichukua matumizi ya jumla ya mwezi mzima ya familia yenye watu tuchukulie kama 6, baba, mama na watoto labda 4. Kwa siku kwenye kuni atatumia 2000 mpaka 3000. Kwa hiyo kwa mwezi kati ya 60,000 na 90,000. Lakini angekuwa anatumia gesi mathalan hii ya kwenye mitungi tunaita LPG, angetumia chini ya hapo, labda kwenye 45,000 au 50,000 akitumia ile mitungi midogo miwili mwezi mzima. Kwa hiyo utakuta kwamba hata gharama ni ndogo, lakini vile vile
Sasa kuna yule mwingine mkurugenzi anaona kwamba hizi kuni zinapatikana, kwa mfano wanaishi vijijini, zinapatikana shambani huko, kienda msitu porini kidogo huko anakata zile, anaenda kutumia, anaweza asione hizo gharama unazozizungumzia.
gharama hizo anaweza asizione. Lakini sasa kama jamii inabidi tuangalie na gharama nyingine kwenye jamii na nchi na dunia. Kwa sasa hivi Tanzania tunaangusha misitu takriban ekari 450,000 kwa mwaka. Hii sio hali ambayo ni endelevu, tutaimaliza hii misitu. Kwa wale ambao umri wao pengine unakaribiana na mimi, kati ya Dar es Salaam na Morogoro zamani tulikuwa tukipita miaka 80 na 90 palikuwa na misitu, sasa hivi hakuna. Ukielekea njia ya Kisarawe au ya Mtwara, kote misitu tumetumia sana kwa ajili ya kuni na mkaa. Kwa hiyo itafika mahali hata kule vijijini gharama ile itaanza kuwa kubwa, lakini gharama inakuja katika hii namna ya mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa ardhi na mazingira kiujumla.
Umetueleza kuwa bado asilimia kubwa ya watu tunatumia nishati isiyo safi. Uelewa huu na athari hizi kama ambavyo umetujuza hapa, mnaufikisha vipi kwa wananchi ili waweze kuelewa kwanza?
Hiyo ndio katika sehemu ya kwanza na muhimu ya utekelezaji wa huu mkakati uliozinduliwa jana na Mheshimiwa Rais, ni kuweka emphasis, kuweka msisitizo mkubwa kwenye kuielimisha jamii juu ya athari na madhara ya utumiaji wa nishati isiyokuwa safi, na ili tuweze wananchi wote tukiwa tumeelewa tukubali kuhama kwenda kwenye nishati ambayo ni safi ya kupikia.
Sasa mkakati pengine mtujuze kwa nafasi yenu TPDC mnaanzia wapi na mpango ni hadi kufikia lini tuweze kubadilisha hiyo asilimia ambayo ipo kwa sasa?
Sisi kama TPDC kiumahususi tuna nafasi mbili. Nafasi moja ambayo tumeshaianza japokuwa kwa kiwango kidogo. Kama shirika la mafuta na gesi la taifa, tuko kwenye ile value chain au mnyororo wa thamani wote, kuanzia utafutaji wa gesi, wa uzalishaji, uendelezaji na usambazaji. Kwa hiyo katika kuanza hii safari tuna maeneo machache ambayo tulianza kule Mtwara, ile sehemu ambapo bomba la gesi lile kubwa linapita kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Kwenye yale maeneo tulianza miradi midogo ya kuunganisha wananchi kuweza kutumia ile gesi. Kwa hiyo Mtwara ipo, kuna sehemu inaitwa Mnazi Mmoja pale kwenye njia panda kwenda Masasi. Lindi tunakamilisha sasa hivi, kidogo tunafanya na Pwani na baadhi ya maeneo ya hapa Dar es Salaam. Sasa kwenye huu mkakati wa miaka 10, kwa sasa hivi tuko kama tunakaribia tu 1% ya taifa kutumia gesi asilia. Kwenye mkakati huu wa miaka 10 tunataka tuende gesi asilia ifike angalau 10% ya nchi, na hii ni kwa sababu gharama ya usambazaji wa gesi asilia kwa mabomba iko juu kiasi. Lakini kuna maeneo ambayo tutataka iende juu ya 10%. Hii ni wastani wa nchi nzima. Kwa mfano ukiangalia kwenye mkakati wetu Dar es Salaam tunaifikiria kwamba tuende 50% ya nyumba zote ziwe zimeunganishwa na gesi asilia, na mikoa mingine 25%, baadhi 30%.
Mm. Mm-hmm. Na gesi yote hii ambayo tunaisambaza ni ile ambayo iligunduliwa katika mikoa ya kusini miaka kadhaa iliyopita, sio?
Bila shaka gesi ambayo mpaka sasa tunasambaza imegunduliwa katika mikoa ya Mtwara, eneo linaitwa Msimbati au Mnazi Bay, na Lindi, kule wilaya ya Kilwa, kule kisiwani Songosongo.
Na Lindi, Kilwa kule.
Kwa hiyo yote ile inakuja kwa mabomba inafika mpaka Dar es Salaam.
Mm-hmm. Unajua mradi ule wakati kwanza, wakati gesi ile imegunduliwa ilikuwa ni jambo kubwa kama nchi, ilileta furaha, lakini pia changamoto nyingine kadhaa zikajitokeza. Mkurugenzi, unakumbuka? Na tangu wakati ule, pengine sasa hivi naamini wapo baadhi ya Watanzania ambao wanajiuliza kwamba kile kiwango cha gesi ni kiwango gani, ni kiasi gani ambacho tunasema tuna uhakika kwamba tuna kiasi hiki cha gesi ambacho kinapatikana kule, lakini mpaka sasa hivi ni kiasi gani ambacho kimeshasambazwa katika mikoa mbalimbali nchini?
Kiasi cha gesi ambacho imegundulika ni trilioni za ujazo 57.
Mm.
Kiasi kikubwa kati ya hiki kiko baharini na bado haijaendelezwa kuweza kufika nchi kavu kwa ajili ya matumizi.
Mm-hmm.
Kiasi kikubwa kitaendelezwa pale tutakapokamilisha majadiliano na uendelezaji wa mradi wa gesi ya kimiminika tunaita LNG ambayo yanaendelea sasa hivi.
Mm.
Kiasi cha gesi ambayo tayari imeshaendelezwa na inatumika ile ya kutoka Mnazi Bay na Songosongo.
Mm.
Kwa siku kwa sasa tunazalisha takriban futi za ujazo milioni 250. Asilimia karibu 85 inaenda kwenye uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa kupitia shirika la umeme TANESCO na Songas ndio wanatumia kuzalisha umeme. Asilimia 15 inaenda zaidi kwenye viwanda na kidogo sana kama nilivyosema inakwenda majumbani na kwenye magari vile vile.
Mm. Mm.
Lakini huku tunakokwenda sasa, baada ya kwamba kwenye umeme tumeshapeleka kiwango kikubwa, inabidi tuanze kupeleka kwenye matumizi ya nyumbani kwa ajili ya kupikia. Ndio.
Sawa sawa. Na umesema majadiliano yanaendelea. Ni majadiliano kati ya serikali na hao wakandarasi ni kina nani? Pengine labda au wawekezaji labda.
Yale ya mradi wa LNG ni majadiliano kati ya timu ya serikali na timu ya wawekezaji ambao tulishirikiana nao kwenye kutafuta ile gesi mpaka tulipogundua.
Ndio.
Sasa kutoka baada ya kugundua kwenda kutengeneza ule mradi, kuna mikataba mipya ambayo inatakiwa kuingiwa. Kwa hiyo ni sisi kama serikali na wawekezaji.
Ambao ni kina nani labda tuwakumbushe Watanzania.
Pale pana vitalu vitatu. Kuna kitalu namba 2 kina wawekezaji wawili, kampuni ya Equinor ndio inaongoza na Exxon Mobil.
Ndio.
Alafu kitalu namba 1 na namba 4 kina wawekezaji wengine watatu wakiongozwa na Shell na Medco, wako jumla watano. Kwa hiyo kwenye huu mradi wote watano wanakuja kama timu moja na sisi serikali kama timu nyingine.
Na ni wawekezaji kutoka
Shell imesajiliwa Uholanzi na Uingereza, Equinor ni ya Norway, wale wengine wapo wa Indonesia, kwa mfano Medco, Pavilion inatoka Singapore na Exxon Mobil ni ya Marekani.
ndio. Tunafahamu utashi wa hii gesi ya kimiminika LNG wa kufanya huu mradi umekuwepo ni muda mrefu sasa, na umetuambia sasa majadiliano yanaendelea. Ndio hiyo hatua ambayo tumefikia mpaka hivi sasa, ama kuna hatua ambazo tumeshaenda mbele zaidi? Kwa sababu pengine kwa wakati huu Watanzania walikuwa wanatarajia michakato ya kutekeleza mradi huo iwe tayari imeanza.
Kuna hatua ambazo zilianza kule mwanzo baada ya ugunduzi, kukatengenezwa nadharia ya mradi au concept kwamba huu mradi utatoa gesi baharini, utaileta mpaka pale nchi kavu, pale patajengwa ule mtambo ambao ndio utafanya uchakataji kuigeuza iwe katika hali ya kimiminika ili iweze kusafiri kwenda mbali, lakini vile vile kuwezesha sasa kiwango kingine cha ile gesi iweze kutumika ndani ya soko la Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na hiyo itasaidia vile vile kuongeza kiwango cha gesi ambayo itatumika kwenye matumizi haya tunayozungumzia ya nyumbani na kwenye viwanda na kwenye magari.
No.
Nguvu ya elimu zaidi kwa sasa tumeona ikielekezwa kwa wananchi ambao wengi wao hutumia gesi majumbani. Kulikuwa na mradi pia ambao umeunganisha baadhi ya nyumba ambazo zilipata fursa kutumia gesi hizo moja kwa moja. Unaendelea vipi na mchakato ukoje wa kuongeza idadi ya nyumba zaidi katika hilo?
Kama nilivyosema, katika utekelezaji wa huu mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, tumejiwekea hili lengo la kwamba gesi asilia ifike kwa 10% ya majumba yote households za nchi nzima, lakini kuna baadhi ya maeneo mahususi kama Dar es Salaam iwe 50%, na hiyo imechangiwa vile vile na lengo la kupunguza matumizi makubwa ya mkaa, kwa sababu Dar es Salaam japokuwa tuna nyumba takriban milioni 1.5, tunatumia mkaa karibu 50% ya nchi nzima. Kwa hiyo ukipunguza matumizi makubwa Dar es Salaam, maanake unapunguza na kule kwenye uzalishaji wa mkaa.
Na kwa upande wa magari, mkurugenzi, baadhi ya siku tunashuhudia kuna uchache wa upatikanaji wa gesi hiyo. Changamoto inakuwa nini? Kwa sababu
Na labda hili kabla hilo la magari, nitaka niulize tena hapo hapo kwenye hili la ambalo umeuliza la majumbani, kuhusu labda ni kama elimu bado haijawa kubwa sana watu kuelewa kwamba kuna mradi kama huu upo, lakini pia kujua ni jinsi gani ambavyo sasa mtu anaweza akaunganishiwa hii gesi nyumbani kwake, kama ambavyo wengine baadhi ya nyumba ambazo zimeunganishiwa, kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam na kwenye mikoa mingine.
majumbani.
Labda tufafanulie hapo mkurugenzi, kwenye hii ya kuunganisha nyumbani, wananchi wanawezaje kupata hii huduma, ama mmeweka mazingira gani TPDC ili wananchi wapate huduma hii kwa urahisi?
Katika hii miaka ya mwanzo, hawa wananchi wachache ambao wameweza kuanza kutumia, tulianza kwanza na yale maeneo ambayo ni yako jirani kabisa na miundombinu yetu, yani mabomba yanakopita, na ni mradi ambao tulikuwa tunauanza kama njia ya majaribio ili tuweze kuangalia gharama zitakuwaje, taratibu zitakuwaje. Kwa hiyo ni mradi ambao sisi wenyewe ndio tulikuwa tukiufanya, na kwa hiyo hatukuwa tunawachaji wale wananchi kusema Ili kukuunganisha tulipe kiasi fulani.
Yes.
Sasa hivi ndio tumefika stage ambayo tumeanza tuna uhakika kwamba ndani ya mita 30 labda mteja tunahitaji kutumia kiasi gani ili kuweza kumuunganisha. Sasa tunatengeneza utaratibu na katika utekelezaji wa huu mkakati ndio tutakuja sasa wazi kwamba kuna maeneo ambayo tuna miradi tutakuwa tumeianzisha wenyewe, kuna maeneo ambayo labda wananchi wanaweza wakajikusanya au mmoja mmoja wakasema mimi niko tayari kulipia hii gharama ya kuunganishwa. Kuunganishwa kwa mabomba ya gesi kidogo kuna gharama kubwa kwa sababu yanahitaji usalama zaidi. Ile ni bidhaa ambayo inaweza kulipuka, ingawa sio rahisi pale inapotoka gesi ni nyepesi, lakini kwa sababu kuna hiyo hatari ya kulipuka, ina ujengaji wake unakuwa ni makini zaidi kuliko kwa mfano bomba la maji.
Yes. Kwa ambao tayari imeshawaunganisha ilikuwa ni kama sample tu ama pilot?
Ilikuwa ni kama pilot project kwenye baadhi ya maeneo, lakini vile vile baadhi ya zile taasisi ambazo zina watu wengi.
Okay.
Kwa mfano kule Mtwara pale mjini kuna magereza, kuna shule, chuo cha ufundi, tuliwaunganishia wale hospitali ili kuwapunguzia gharama, lakini kuweza kuwafikia watumiaji wengi kwa haraka.
Na hapa Dar es Salaam naona pia kwenye baadhi ya nyumba za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kule Mikocheni ambapo tuna nyumba zetu kama TPDC wenyewe na nyumba za serikali, tulianza pale, lakini pia kwa sababu tulikwenda kule kufuata laini ya viwanda vile vya Mikocheni pale industrial area.
Mikocheni.
Kwa hiyo utaratibu wake mnaokamilisha kisha mtakuja kututangazia.
Ndio tunakuja sasa kuwatangazia kwamba tunaanza na mradi gani, gharama itakuwaje, kipi tutafanya sisi, kipi mwananchi anaweza akafanya.
Naam.
Naam. Baada ya kuangalia sasa majumbani kama ambavyo niligusia awali kuhusiana huu kwenye magari, nguvu iliwekwa kwa wananchi kuwahimiza kutumia pia nishati ya gesi katika magari, na idadi tumeshuhudia ikiongezeka kadri miaka inavyoenda. Lakini kuna wakati hawa sasa wateja ambao walifunga gesi katika magari wanapata changamoto ya upatikanaji wa gesi yenyewe, hasa hapa Dar es Salaam kama ambavyo tumeshuhudia. Changamoto ni ipi katika hili?
Kwenye hili vile vile niseme kwamba uwekezaji wake kwenye vituo mwanzoni ulikuwa ni kama wa majaribio. Pale Ubungo tulianza na kile kituo cha kwanza. Lengo lake kile kituo wakati kinajengwa hasa ilikuwa magari, ilikuwa ni kuweza kusambaza gesi kwenye viwanda ambavyo viko mbali na mtandao wa mabomba. Tulikuwa na viwanda kama viwili pamoja na hoteli ya Serena. Lakini tukaona ngoja tufanye majaribio vile vile na kwenye magari. Kwa hiyo kukawekwa pampu mbili pale, watu wakaanza kutumia, kama walivyosema, hamasa ikaongezeka, watu wakaongezeka sana, na hasa katika hii miaka miwili iliyopita, kutokana na vita ya Ukraine na mambo mengine duniani, bei za mafuta zilipanda sana, kwa hiyo ikaweka hamasa zaidi kwenye matumizi ya gesi asilia kwenye magari. Sasa tunahamia hatua inayofuatia tuseme ya kimkakati, kwa maana tuipeleke sasa kibiashara zaidi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tumefanya, tumefungua ile fursa kwa wawekezaji binafsi wengi. Hivi tunavyozungumza, tuna makampuni takriban 30 ambao tumeshawapa fursa ya kwenda kuwekeza. Karibu 10 wako katika hatua za ujenzi na wengine wanakaribia kufungua. Mtakumbuka mwezi Novemba kuna kituo kilifunguliwa na kampuni ya taka kule maeneo ya airport Kipunguni. Hao hao wanaendelea kujenga kituo kingine hapa karibu na Mlimani City. TPDC tunajenga kituo kikubwa upande wa pili wa Mlimani City ule wenye hostel zile za chuo kikuu. Kampuni ya Puma mwaka huu mpaka mwisho tunatarajia watafungua takriban vituo vitatu kuanzia Mwenge, Tankibovu na Tegeta. Sisi tutaagiza vituo kama vitano, tunaviita vituo vinavyohamishika, mobile CNG stations, ambavyo kwa sasa lengo letu ni ili kuhakikisha kwamba hakuna huo upungufu wa vituo, tuwe na kituo angalau kimoja kwenye kila barabara kuu ya Morogoro, ya Kilwa, Kigamboni na Bagamoyo. Alafu kuna vituo vingine, makampuni mengine ambayo nao pia bado wanaendelea, lakini kiujumla tunategemea ndani ya miaka mitatu ijayo Dar es Salaam tutakuwa na vituo visivyopungua 30 vya kujazia gesi kwenye magari.
Na ndani ya hiyo miaka 3 tunategemea tuwe tumeanzisha mradi mdogo wa gesi kimiminika, hiyo LNG, ambayo itatuwezesha kuifikisha hii gesi kwenye mikoa mingine nje na Dar es Salaam, kwa sababu ukitumia LNG unaweza kwenda mbali zaidi kwa gharama ndogo, kwa vile inachukua ujazo mkubwa kwenye eneo dogo. Yeah.
Sawa sawa. Unajua mkurugenzi, ukisema LNG, gesi ya kimiminika, afu kuna gesi nyingine, kuna wengine anashindwa kuelewa hivi. Hebu tusaidie hapo, tofauti yake ni nini?
Gesi inapotoka kule kisimani inatoka katika asili yake, ndio maana tunaita gesi asilia. Sasa ili tuweze kuisafirisha, tuna teknolojia mbili kubwa. Kuna kuicompress, kuigandamiza, ndio inazalisha tunayoita CNG, compressed natural gas, gesi iliyogandamizwa. Kwa hiyo imebakia kwenye asili yake ile ile ya gesi, lakini imegandamizwa ili kupunguza ujazo tuweze kupata kiwango kikubwa kwenye mtungi mdogo. Kwa hiyo hii ambayo tunatumia kwenye magari sana tunatumia ikiwa katika fomu hiyo ya CNG,
CNG.
Na hii ndio ambayo ni safi zaidi, sio?
ni safi zaidi. Alafu lakini kuna teknolojia hii ya LNG, liquefied natural gas. Sasa hii ni kwamba unaihamisha kutoka kwenye ile asili ya gesi ile kama moshi moshi, inageuka kimiminika kabisa kwa kuipunguza joto. Kwa hiyo ni kama vile umeingiza kwenye mashine ambayo ni kama friji, inapungua joto mpaka inageuka kimiminika kama mafuta.
Kama mafuta.
Kwa hiyo sasa pale unaweza kubeba kiwango kikubwa zaidi ukaisafirisha kwenda mbali zaidi.
Na hii ndio ambayo tunatumia kwenye nyumbani, kwenye gesi hizi.
Hapana, hii kwenye mitungi ambayo tunaitumia inaitwa liquefied petroleum gas, LPG.
Hii ni
LPG inatokana nayo vile vile na uzalishaji wa mafuta na gesi, lakini kuna component mle ndani zinatofautiana kidogo na hii gesi asilia ambayo sisi tunaizalisha.
Yes. Aha.
Kwa ile nyingi tunayoitumia, sio nyingi yote kwa sasa hivi inatoka nje ya nchi.
Yeah.
Sisi bado hatujawa na kiwanda cha kuzalisha hapa ndani.
Tujaweza kuna nini. Lakini kati ya hizi pia zina viwango. Hii CNG umesema ndio iko kwenye uasili wake zaidi, maanake ndio ambayo ni safi zaidi, sio?
Ndio, bila shaka.
Kwa mantiki hiyo. Na hii ambayo ni LNG maanake inaizidi hii ambayo tunaitumia kila siku ya liquefied petroleum gas, sio?
Zinatofautiana. Kuna aina za gesi ikiwa pamoja hivi, kuna component mle ndani, kuna vitu ambavyo vimo mle ndani. Kwa mfano kuna kemikali inaitwa methane. Zinatofautiana viwango, kwamba gesi ikiwa kwenye asili yake inaweza ikawa 98%, ambapo hapo inakuwa iko kavu zaidi. Ikiwa chini ya hapo inaanza kuwa na umajimaji ambayo nyingi sasa ndio inaenda kwenye LPG. Lakini kiujumla yote ni gesi na inatokana na uzalishaji wa mafuta na gesi.
Na hizi ndio ambazo angalau zinaweza zikawa mbadala wa nishati ambayo tunaitumia ya kuni pamoja na mkaa, sio?
Ndio, hii gesi asilia ambayo tunazalisha hapa inaweza kuwa mbadala, lakini hata hiyo ambayo inatokana na uzalishaji wa kwenye mafuta LPG pia nayo inaweza kutumika kama mbadala, ambayo kwa sasa kama nilivyosema inatoka nje ya nchi, hatuzalishi bado.
Naam. Unasimamia shirika ambalo linashughulikia mafuta kwa maana ya petroli, lakini wakati huo huo gesi. Tunafahamu kwamba mafuta ni moja kati ya bidhaa ambazo zinaingizia nchi mapato makubwa sana kutokana na kodi ambazo zinatokana na mafuta. Lakini mafuta kwa mfano katika eneo la usafirishaji sio nishati safi ambayo inapendekezwa zaidi ukilinganisha na gesi. Ndio maana sasa hivi dunia inahama kutoka kwenye mafuta, taratibu inahamia kwenye umeme pamoja na gesi. Kwa hiyo unasimamia vitu viwili tofauti ambavyo vina ushindani. Kimoja kinatajwa kuwa mbadala wa kingine. Sasa kama kiongozi, maono yako ni yapi? Yaani unaweka nguvu kubwa kwenye nini? Kwa sababu kumekuwa na hisia kwamba kwa sababu hizi zote ni biashara, kunakuwa na hisia kwamba pengine watu ambao wamejiimarisha zaidi kwenye biashara ya mafuta wasingependa kuona gesi ikipata nafasi kubwa. Na wewe unasimamia vyote hivi viwili. Una lipi la kusema kuhusu hilo?
Aliseme kwanza kwamba soko ni kubwa kwa bidhaa zote hizi mbili, Na bidhaa ya gesi kuja kufika kuiondoa bidhaa ya mafuta ni kitu ambacho kiko kwenye njia ya mpito, kwa hiyo itachukua muda. Hata makampuni ya mafuta kama nilivyotaja hapo, kampuni moja ambayo tunashirikiana nao kuweza kujenga vituo vingine vya kutumia gesi kwenye magari ni Puma, ambayo ni kampuni ya mafuta kwa hapa nchini. Kwa hiyo hatuoni kwamba ni vitu vinakinzana, ni vitu ambavyo vinaweza kushirikiana.
Ndio.
Baadaye tunaweza kukuta kwamba labda wenye mafuta wote wakaanza kuhamia kwenye kuuza gesi, kwa sababu wanachotaka ni kufanya biashara na kuuza nishati kwa ajili ya matumizi ya kwenye magari. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko kwenye zote mbili, mafuta kwa kiasi kubwa kampuni binafsi ndo zinafanya usambazaji. Sisi tupo tunashiriki katika kuingiza mafuta. Tuna kampuni yetu tanzu moja ambayo inasambaza Tanoil, lakini kwa kiasi kubwa ni makampuni binafsi. Gesi sisi ndio tuna nafasi kubwa, lakini tumewaita wote wanaouza mafuta, wasiouza mafuta kwenye usambazaji wakae wao, sisi tuwe kwenye utafutaji na usafirishaji mpaka kuwafikishia. Kwa kiasi kikubwa kwenye usambazaji tuna, kwa hiyo ile fursa maanake ni kama anabadilisha tu moja anaweka nyingine.
Sawa sawa. Katika hilo hilo, nchi itajitosheleza kwa kiasi gani kwenye matumizi ya gesi, ukiachana hii ambayo umetutajia ya ujazo wa trilioni 57 ambayo imegundulika kule kusini, kuna maeneo mengine ambayo gesi inaweza kupatikana nchi hii?
Trilioni 57. Yapo maeneo yale yale ambayo bado yana uzalishaji, yana maeneo mle ndani ambayo tunaendelea kuyafanyia tafiti, lakini tunafanya tafiti au tumeshafika mbali kwenye kuelekea kuchimba. Kuna vitalu vya kimkakati ambavyo TPDC tumepewa na serikali, kwa mfano kitalu cha Mnazi Bay Kaskazini. Tulishafanya utafiti wa awali, sasa hivi tunajipanga kuelekea kwenye kuchimba sasa vile visima. Kuna kitalu cha Songosongo Magharibi nacho tumepewa TPDC, nacho tunajipanga kuelekea kwenye uchimbaji. Kuna kitalu kinaitwa Ntoria kiko kule kule Mtwara, nacho chenyewe kulishafanyika ugunduzi. Ndani ya mwaka mmoja ujao tunachofanya ni kujenga bomba kutoka pale ugunduzi ulipofanyika kwenda kwenye kituo cha uchakataji Madimba.
Ndio, ndio. Kwa ukiachana na mikoa hii ya kusini, ni mikoa gani mingine ambayo?
Tuna kitalu kiko Tanga.
Yeah.
Kuna mwekezaji alisuasua, lakini tumepata mwingine anaanza kuangalia zile data ambazo zilikusanywa wakati wa nyuma ili aelekee kwenye uchimbaji.
Ndio.
Kuna kitalu kinaitwa Eyasi Wembere kiko kinaanzia mikoa ya Singida, Simiyu na Manyara. Ingawa kile dalili za awali zinatuonyesha ni eneo ambalo tunatafuta zaidi mafuta kuliko gesi, lakini ukiwa unatafuta gesi au mafuta wakati mwingine unapata na gesi hapo hapo au unaishia kupata gesi.
Yes.
Kwa hiyo kuna maeneo ya namna hiyo ambayo yalikuwa hayajafanyiwa kazi.
Utoshelevu wa gesi tuliokuwa nayo, na kwa sababu bado mnaendelea kufanya tafiti, ni kwa muda gani hasa ambayo inaweza ikaendelea kuwepo na katika matumizi na mipango hii ambayo mmeiweka?
Tukichukulia kwamba labda hatuna matumizi ya ziada, kwamba kiasi kilichopo kiendelee kutumika hicho hicho, kwa ile ambayo ipo sasa hivi kwenye vile vitalu ambavyo vinazalisha tunaweza kwenda zaidi ya miaka 10. Lakini kwa sababu kuna matumizi ya ziada yanakuja kila mwaka, viwanda vinafunguliwa vinahitaji gesi, kama hivi tumezungumza, magari yanahitaji kutumia gesi majumbani. Kwa hiyo ndio maana unakuja ulazima wa kuunganisha zile ambazo zimeshagundulika, yale maeneo ambayo yamegundulika lakini hayajaendelezwa, tuyaunganishe yaweze kutumika. Lakini pia yale ambayo bado hatujagundua, tumefanya utafiti wa awali, twende tukachimbe sasa tuweze kuitoa ile gesi vile vile. Kwa hiyo kiujumla wake ni kwamba gesi tunaamini ipo ya kutosha. Ni swala la kujipanga kwenda jinsi ya kuifikisha sokoni.
Mmegusia pia namna ambavyo mnashirikiana na watu mbalimbali. Vipi kuhusiana na sekta binafsi hapa nchini, hasa katika upande wa bunifu zaidi ama mitindo ambayo inaweza ikaongeza ushawishi wa matumizi ya gesi kwa jamii?
Tunashirikiana kwa mfano kwenye matumizi ya gesi kwenye magari, ili kuliwezesha gari ambalo lilikuja na mfumo wa kutumia petroli au diesel liweze kutumia gesi, unaongezewa mfumo mwingine pale. Sasa hivi tuna makampuni zaidi ya 10, 8 yameshasajiliwa mpaka na EWURA ambaye ni mdhibiti wa hilo eneo, Lakini kuna mengine tunajua mawili au matatu ambayo nayo pia yameshakamilisha zile karakana zao. Yote haya ukiondoa moja tu, karibu yote ni ya Watanzania, ni ya sekta binafsi. Sisi kwenye kituo ambacho tunajenga pale Mlimani City tutaweka eneo la karakana ya kubadilisha, lakini tumekubaliana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wao ndio watafanya ile kazi kama sehemu ya kufundishia pia wanafunzi wao na wanafunzi wengine. Vyuo kama DIT wana eneo wanafanya na wao vile vile. Kwa hiyo tunashirikiana na sekta binafsi kama nilivyosema kwenye ujenzi wa vituo, wao tunategemea ndio wajenge vituo vingi zaidi. Sisi tuwafikishie gesi, wao wafanye usambazaji.
Naam. Tusikie pia kwa upande wa Zanzibar. Nakumbuka mwezi Machi mwaka huu Rais Mwinyi alizindua ule wito wa wawekezaji kwenda kuwekeza kwenye vitalu vya mafuta na gesi kule Zanzibar. Na tumesikia pia habari za Zanzibar kuwa na gesi na mafuta na vitu kama hivyo. Tungependa kusikia kutoka kwako. Kwa upande wa Zanzibar hali ikoje? Kuna upatikanaji wa gesi na mafuta ni kiasi gani, na vile vile pia mchakato huu wa kuita wawekezaji umefikia wapi?
Siwezi kusema mengi sana kwa sababu Zanzibar kuna wenzetu wanaitwa ZPDC ambao ndio wameshikilia nafasi kama ya kwetu, lakini kama ulivyosema, ule wito umetolewa wa wawekezaji kuja ili waweze kuchukua vile vitalu vya utafutaji. Siku za nyuma kuna vitalu ambavyo vilishawahi kufanyiwa tafiti za awali, lakini hazikufikia kwenye uchimbaji, kwa sababu kwenye utafiti kuna yale ambayo tunatafiti tukiwa huku juu kama ni nchi kavu au baharini, lakini ili sasa uthibitishe kwamba gesi au mafuta yapo, lazima uchimbe kile kisima, ambayo hiyo inakuwa na gharama kubwa zaidi, na mara nyingi tukifika hapo tunakuwa tunahitaji kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja ili kugawana ile hatari, risk ile. Kwa hiyo wanaendelea na tunaamini kwamba watajitokeza wawekezaji. Lakini kwenye upande wa matumizi, kwenye mkakati ambao tunaenda nao wa miaka 10, tunaangalia vile vile kupeleka gesi hii ambayo tunazalisha tuipeleke katika huo mfumo wa gesi kimiminika, ili maeneo angalau yale yenye watumiaji wengi na Zanzibar pia tuweze kuwafikia. Katika mikoa takriban au maeneo 11 nje ya Dar es Salaam ambayo tunafikiria kwenda, pia tumeangalia na Zanzibar angalau yale maeneo ya mjini.
Sasa tumezindua sasa mkakati wa miaka 10 wa matumizi ya nishati safi, na asubuhi tulikuwa tunazungumza hapa kwamba inawezekana wananchi labda wanataka na wanatamani sana kutumia hizi nishati safi, lakini ni namna gani pia ya kuwatengenezea mazingira ya urahisi ya kuwa na mbadala wa hiyo nishati ambayo wanatakiwa kutumia, kwa sababu kuna wengine labda wanatumia kuni na mkaa kwa sababu hawana mbadala na hakujawa na mazingira ya wao kutengenezewa ya kupata hiyo nishati nyingine kwa urahisi. Kwa nyie ni jukumu gani ambalo mnalifanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na urahisi sasa huo, ili mwananchi mwenyewe sio ngumu kwake kufanya transition kutoka kwenye matumizi ya nishati ambayo haitakiwi kwenda kwenye matumizi ya nishati safi?
Kama sehemu ya mkakati huu, serikali itaanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia, na ule mfuko sisi kama TPDC, wenzetu wa REA, unajua watu wengi wakisikia REA wanafikiria zaidi umeme, lakini REA ni inashughulika na nishati kiujumla. Kwa hiyo hata kule vijijini na wao wanakuja kwenye hili eneo la nishati ya kupikia. Tutashirikiana kuangalia kuweka mazingira ya kwanza upatikanaji wa zile bidhaa. Kwa mfano mitungi ya gesi iweze kupatikana maeneo mengi zaidi, lakini kupunguza gharama yake. Hata jana tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wawekezaji kuangalia uwezekano wa ujenzi wa viwanda ambavyo vitajenga ile mitungi itengenezwe hapa hapa badala ya kuiagiza. Kwa hiyo tupunguze gharama. Mheshimiwa Rais jana wakati anahutubia alitupa maelekezo pale, nadhani wananchi watakuwa walisikia, tuangalie namna gani ya kutumia teknolojia kufanya iwe rahisi mtu atumie kwa kiwango anacho, alipie kwa kiwango anachotumia, badala ya sasa ambapo inabidi asubiri, ambayo ndio imekuwa changamoto kubwa pia maeneo ya vijijini, kwamba kumfanya asubiri mpaka aweze kununua ule mtungi mzima, wakati mwingine pengine ile hela imeshapungua. Sasa kwa nini tusiwe na namna, na zipo tayari, ni swala la kuziangalia na jinsi ya kuzisambaza teknolojia hizo, kuwawezesha wananchi kulipia kidogo kidogo ile gesi.
Naam. Na tukifahamu kwamba hii ni kampeni na kampeni ni elimu pia. Licha ya kwamba nyewe mko katika eneo la utaalamu zaidi, ni jinsi gani ambavyo mmejipanga sasa kutoa hii hamasa na nyie kama sehemu ya mradi huu?
Hatua ya mwanzo ndo kama hii ambayo tunaifanya ya viongozi kwenye ngazi za taasisi, wizara zote zinazohusika, lakini kuna mkakati wa mawasiliano ya jamii ambao uko sehemu ya ule mkakati ambao unaanza kutekelezwa mara moja kimsingi, utahusisha makundi mbalimbali ya jamii, vijana, viongozi, kina mama, wanasiasa, wasanii, kila kundi na namna ambavyo wanaweza kuinfluence, kuathiri jamii iweze kukubali mkakati na iende kuutekeleza. Wote watahusishwa.
Naam.
Na matarajio ambayo mnayo kama TPDC ni yapi hasa hadi kufikia wakati gani mweze kuwafikia zaidi kwa katika kampeni hiyo?
Kwenye upande wa mawasiliano ni jambo litakuwa endelevu. Kwa hiyo tunaanza sasa hivi, lakini tunaendelea kila siku, kila mwaka. Kwenye utekelezaji mkakati ni wa sehemu ya kwanza ni miaka 10 kufikisha asilimia angalau 80 waweze kutumia nishati safi ya kupikia.
Naam, tunakushukuru sana mkurugenzi. Labda kwa kumalizia, ujumbe wako pia kwa wananchi hasa katika matumizi ya nishati safi ili kuweza kunusuru mazingira.
Ujumbe ni Watanzania wote tukubali kwamba wengi tunatumia nishati ambazo sio safi, ina athari kwetu, ina gharama kubwa, lakini pia ina gharama kwenye mazingira. Tunakata miti mingi mno na tunajiathiri kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo tukubali kuhama kwenda kwenye kutumia nishati safi. Wale kama wenzangu wanaofanana na mimi wanaopenda baadhi ya vyakula lazima vipikwe na mkaa, wakubali kubadilika kwamba hata vinavyopikwa na gesi pia vina ladha vile vile.
Vinakuwa vitamu vile.
Na wewe umeshaanza kulikubali.
Maanake kuna mtu mwingine anakuambia bwana, ubwabwa lazima ufunike juu kidogo.
Mimi nimekubali. Kuna watu wanasema lazima ufuniko ndio upatikane yale matandu, lakini hata kwenye gesi yale matandu yanatoka, lakini yanakuwa laini tu,
Kwa sababu kama ni mvuke pia unapatikana.
unapatikana pale bila shaka.
Ukifunika vizuri unapata huo mvuke. Mkurugenzi, tunakushukuru sana na tunawatakia kila laheri pia katika kampeni hii, lakini pia katika ndoto hii ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anatumia nishati safi ya kupikia.
Bila shaka. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana, asante.
Naam, shukrani. Lakini mtusaidie bwana, vituo tunapanga foleni sana kwenye nani, kwenye kujaza gesi.
Vituo vinakuja mpaka kufika mwaka huu, hili tatizo hapa Dar es Salaam tutakuwa tumelimaliza, alafu tuende nje ya Dar es Salaam.
Naam. Basi ukishasema wewe umeshatuhakikishia, basi tunashukuru sana na tuna matumaini kwamba hilo litatimia.
Asanteni sana, asante.
Naam, tulikuwa tunazungumza hapa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya mafuta na gesi TPDC Musa Makame, na tunakamilisha hivyo.